Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine njema ambayo tumeweza kukutanika mahali hapa, na tunamshukuru Mungu kwa ajili tunataka kuwaletea katika kipindi chetu cha Swala Ibuka. Kipindi cha Swala Ibuka ni kipindi ambacho kinachoangazia mambo fulani fulani, hasa yale tunapoendelea kuyapitia kama kanisa, hasa tukiangalia upande huu wa tunapopatwa na hili tulipopatwa na hili janga la corona. Lakini kabla ya hayo, nataka kumuuliza mtumishi wa Mungu akaweza kutuombea ili tukaweze kuendelea.
Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kushukuru Mungu wetu kwa wema wako ambao Bwana umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi na wiki yote hata kufikia wakati huu. Na Baba, tunapoanza katika mazungumzo haya SWALA Ibuka, naomba uwe pamoja nasi na wale wanaotufuatilia mahali pote walipo, wakiwa njiani, wakiwa kwa ofisi zao na wakiwa nyumbani. Mungu wa mbinguni wabariki na tubariki pamoja. Anza nasi ukatubariki na ukatufundishe, na Baba mbinguni ukapate kujifunza kutoka kwako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Basi mtazamaji, pahali popote unapotazama, tuomba ukiwa na swali lolote ambalo ungetaka kuuliza, fuatilizia katika mtandao huu wetu. Weka tu swali lako tu hapo, na kabla ya kipindi kuisha tutajaribu kukuwajibu. Na samahani kwa sababu ya kuchelewa kidogo, ni kwa sababu ya jambo ambalo hatungeweza kuepuka, lakini ninatumai ya kwamba masaa haya ambayo tutakao kuwa nao tutaweza kujifundisha mengi. Kabla ya kuendelea, nataka tukaweze kufahamishana nani ambayo tutakaye kuwa naye jioni hii ya leo katika Swala Ibuka. Karibu ukaweze kujitambulisha kwa mtazamaji anayekutazama.
Asante sana mchungaji. Kwa jina ni mchungaji Captain Nelson Ndoro, niliokoka nampenda Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni mchungaji pale Mombasa Ndoro Cathedral, ikiwa kitengo cha umishonari. Na nashukuru hata pia kuwa katika mjadala huu wa siku ya leo.
Karibu sana mchungaji. Pia nami ninapoongoza mjadala huu naitwa Reverend Peter Mwangi, mchungaji wa ACK Kiembeni, na tuna furaha leo tunataka tukaweza kuzungumzia masuala fulani kuhusiana na mambo ya kanisa na siasa. Na tunapoendelea kuzungumza masuala ya kanisa na siasa, hatuzungumzi tu kwa ajili ya kanisa la Kianglikana, tunazungumza kwa ajili ya kanisa kiujumla. Kwa hivyo pahali popote unapotazama, hata ukiwa umetoka kanisa lingine kando na hili letu la dhehebu lingine na kando na hili letu la Kianglikana, umeruhusiwa kuuliza swali lolote, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutaweza kukujibu. Mchungaji Nelson, najua ya kwamba ako na mambo mengi ambayo ataendelea kutufuatilizia na kutuambia, lakini kabla ya yote ningetaka ukaweze kutuelezea ili tukaweze kujua ya kwamba huwa tunasikia politics, politics. Politics ni nini and what does it entail?
Asante mchungaji. Wakati mwingi tunapozungumza kuhusu politics ama siasa, wengi wanaona zile tabia mbovu, ndio wanasema kwamba wengine wanasema politics is bad, lakini politics yenyewe ama siasa ni mfumo wa uongozi, na kama mtu anaweza kufuatilia ama kufanya uongozi mzuri kwa sababu ya kufuata maswali kwa utaratibu na kufikia mahitaji ya watu, then hiyo ndio politics ama hiyo ndio siasa.
Okay. Na kina nani ambao pengine wanastahili kuwa katika huu mrengo wa kupiga siasa?
Ambao wanahusika katika mrengo wa siasa ni viongozi wale ambao wako katika ofisi mbalimbali, katika uongozi mbalimbali, na hata wale ambao wako katika kanisa pia ni wanasiasa. Ni vile tu kwamba hawako katika mrengo ule wa nje wa watu wote, kwa sababu kama utafanya uongozi na mwamuzi katika mtiririko mzuri na katika mpangilio, Hiyo ni siasa. So wale wanaohusika tunakuta kwamba wengi ni wale ambao tunawaita wanasiasa, wale ambao tumewachagua katika nyadhifa mbalimbali, kuanzia yule MCA pale nyumbani pale kijijini, mbunge ambaye mwakilishi wa eneo bunge, kuna maseneta, governors na hata pia na rais wetu pia tunamchagua. Hao wote tunawatumisha kama viongozi wa kisiasa, lakini hata pia wale viongozi ambao wako katika kanisa pia kwa upande mmoja ama mwingine pia ni wanasiasa. Ni vile kwamba yao sasa si ile ya kupiga nduru kule kwamba mpaka wachagulie ndio ingie katika uongozi.
Kulingana vile navyokupata, naonekana ya kwamba ni watu wengi katika ambao wanaohusika katika hii mirengo ya kupiga siasa. Je, wakati mwingine hasa hata nikikumbuka hayati marehemu Moi alipokuwa, kuna msemo alikuwa anasema ya kwamba siasa nzuri, maisha mazuri, siasa mbaya, maisha mbaya. Je, hizi siasa tunaweza, kwani kuna siasa nzuri na siasa mbaya?
Asante mchungaji, ni swala zuri. Kama nilivyotangulia kueleza kuhusu siasa, ni mfumo wa uongozi kwa utaratibu, na kama ni mfumo wa uongozi kwa utaratibu na kufuata maadili, then siasa si mchezo mbaya. Lakini ile inasemekana kwamba ni siasa mbaya ni kwa sababu ya mambo yanayochipuka ama yanayoonekana kwa viongozi wetu, kwa sababu kama ni siasa ama ni kiongozi na haangalii mahitaji na masuala ya wananchi waliomchagua ama waliomweka katika huu uongozi katika nyadhifa hiyo, then inaonekana kwamba hiyo ilikuwa siasa mbaya. Ndiposa hata rais wetu mstaafu ambaye sasa ni hayati Mzee Moi alikuwa anasema kwamba siasa mbaya, maisha mabaya, kwa sababu kama wanasiasa hawatashughulika na mambo ya wale waliowachagua, then siasa hiyo ni mbaya, maana ni uongozi mbaya.
Okay, asante sana kwa ajili ya kutuambia. Yaani kanisa inahusia, kanisa umetuambia siasa ni mfumo. Kanisa inastahili kuwa, umesema pia kanisa inastahili kuwa pia na usiasa ndani yake.
Kanisa katika mfumo wake wa uongozi, ukiangalia kwa lugha ya kawaida naona kwamba wanasema si siasa, lakini ni siasa, kwa sababu pia tuko na mfumo wa uongozi katika mpangilio mzuri na kufuata maadili kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Na unaona kwamba kanisa pia si kwamba linahudumia watu wachache, linahudumia jamii. Kwa mfano wewe mchungaji hapa ni mchungaji, lakini wewe huhudumii tu wale wanaokuja kanisani, wewe unahudumia jamii yote ambao wanakaa sehemu hii, kwa sababu una jukumu la kuwahudumia, una jukumu la kuwafikia, una jukumu la kuelekeza. So kanisa haliwezi kutoka katika siasa, haliwezi kutoka because kama ni uongozi, then hata kanisani pia tuko na uongozi, lakini ni uongozi gani ambao tunaofuata? Hapo ndio kuna swali kubwa.
Okay, asante sana. Nataka ukaweza kuambia hawa ambao wanaotufuatilizia na wanaotuangalia, kwa sababu kila wakati ikifikia kwamba ni wakati wa siasa, unasema ya kwamba mimi sitaki siasa, mimi sitaki nini. Je, kama Wakristo wanastahili kwa sababu kuna vile ambavyo tumeelewa, tumekuzwa tukiwa tunaelewa siasa. Wacha tuchukulie vile sasa tumeelewa siasa, pengine ni wakati wa kampeni, pengine ni wakati wa kura, pengine ni wale ambao tunawachagua. Na kuna wakati ambapo unasikia kwamba wakati wa hizo siasa zinazoingia katika kampeni, je, Wakristo wanastahili kujihusisha na mambo kama yale?
Mchungaji, Wakristo hawezi kujitenga na siasa, kwa sababu kama watajitenga na siasa ni kumaanisha kwamba hawana haja na uongozi. Lakini yule MCA si MCA watu wengine, ni kiongozi hata wale walioko kule kanisani. Hata wengi wao wale ambao ni MCA ambao katika uongozi ni Wakristo wengi. Then hatuwezi kusema kwamba tunaweza kujiondoa katika siasa, hatuwezi. Ndiposa kanisa ama Wakristo wako na jukumu, ndiposa tunawaombea, tuna jukumu la kuomba, lakini pia tuna jukumu pia kutoa Hata pia na ushauri kwa wanasiasa wetu, maana wanapofanya vibaya basi maisha mabaya, hata sisi ambao tuko katika kanisa pia tutaathirika. Kwa hivyo ni kwamba sisi kama kanisa ama kama Wakristo tuna jukumu la kuhusika katika siasa, kuwaombea na kutoa mwelekeo. Hata wale watu wa kuchagua ni tabia gani ambayo tunataka kiongozi awe nayo, because wakati mwingi ni kwamba unaona watu wanapatiwa handouts wakati wa kura peke yake, lakini wakati baada ya kura zikiisha hao watu waoni tena. Sasa ndio unaona kwamba Wakristo kujitenga na siasa ni kujiletea shida, kwa sababu yule kiongozi si kiongozi wa mahali pengine, eneo ile ambalo kanisa liko. Kwa sababu kama kanisa liko katika eneo, then eneo hilo liko na mbunge, eneo hilo liko na MCA, eneo hilo liko na senator, eneo hilo liko na governor. So hatuwezi kujitenga, na ndiposa tuna wajibu wa kuhusika katika siasa.
Labda pengine kuna mwingine ambaye ako na dukuduku kwa sababu ya vile mambo yanavyoendelea, jinsi vile watu wanavyochaguliwa. Wengine wanasema mwanasiasa mpaka awe ni muongo kwa sababu anatumia uongo na anajua ya kwamba akishafika pale zile yale matendo hayatatimiza. Pengine huyu Mkristo naye anaona ya kwamba hataki kuwa muongo kwa sababu pia ya imani yake na malengo yake pahali ambapo nini. Labda pengine watu kama hao wanaweza kuwa na hofu ya aina hiyo. Kwa tukichukulia jinsi sasa vile tunavyoelewa kisiasa, je, wakati watu wanapokuja kupiga siasa, wanapokuja kutafuta kura, wakati watu wanapojipendekeza wanakuwa wazuri mpaka watu wanaona ni hao, ni nini hasa kinachowafanya pengine wakishafika pale wakabadilisha ile hali yao na wakafanya kivingine mpaka hata na wale wengine wakaona ya kwamba kweli siasa si kitu kizuri?
Kama nilivyotangulia hapo mwanzo kwa mchungaji, ni kwamba kwa nini watu wanasema siasa ni mbaya? Ni kwa sababu mwanzo, kuanzia hata uchaguzi, tunachagua watu si kwa sababu ya maadili, lakini tunachagua watu kwa sababu ya handouts ambao wanatupatia. So anaweza kuwa kuna mtu hapa ambaye ana maadili mazuri na ako na kipawa cha uongozi na anaweza kuwa msaada, lakini kwa sababu hana hela ya kupeana wala hana kitu cha kuramba, sasa unaona kwamba watu hawamchagui huyo kibumulo.
Wanakiita kibumuro.
Asante mchungaji. So kama hana kibumulo, ndio unaona kwamba watu badala ya kuchagua, maanake shida wa viongozi wabaya wanawekwa na sisi wenyewe ambao wanachagua. Maanake utaacha mtu mwenye maadili uchague mtu ambaye unajua hakika kwamba hawezi kusaidia, lakini kwa sababu amekupatia leso, amekupatia mfuko wa unga kwa siku hiyo, lakini hiyo mfuko wa unga hautakuchukua hata wiki hata mwezi. Na hiyo ndio inafanya kwamba wengi wanafanya uamuzi wa kuchagua watu ambao hawana maadili. Laiti tungeenda kwa drawing board na kuangalia wale watu ambao wanaingia katika siasa, tunaanza kuwafanyia vetting kutoka mwanzo, tujue kwamba huyu mtu ambaye hana maadili mazuri basi asipate nafasi ya kuingia katika siasa, then kwamba viongozi wetu watakuwa wazuri na siasa itakuwa nzuri. Lakini kama sisi wenyewe hatutabadilika, sisi ambao tunachagua ndio tunaenda kupiga kura, basi kama hatutachagua, hatutabadilika, kufanya uongozi, hatutaweza kupata uongozi mzuri. Lakini tukibadilika sisi, ni kweli kwamba inawezekana kuwa na uongozi mzuri na kuwa MCA ambaye anamcha Mungu, ambaye ana hofu, ambaye anaogopa, maana anaweza kumhudumia hata yule mwingine. Lakini akiwa hana hofu ya Mungu, ni ngumu kwamba anaweza kufanya uongozi mzuri wa kufaidisha watu.
Kweli kweli kweli. Asante sana wapendwa, naona ya kwamba vile tunavyoendelea vizuri na kusema kweli ni kama imejitokeza, siasa si mbaya, sisi ndio wabaya kwa sababu badala ya kuchagua the right people tunachagua the good people. Kuna mwingine aliniambia hivyo ati hatuchagui kuna mtu mzuri na kuna mtu ambaye anayefaa, na nafikiri ya kwamba umeelezea vizuri kwa sababu ya maadili ya kwamba mtu anaweza kuwa ni very talkative, mtu anaweza kuwa Ye ukimwona anaweza kuwa ana sauti kubwa mkafikiria ndiye ni mzuri, lakini kumbe hafai. Na nashukuru kwa sababu ya kutuondolea hiyo hofu. Sijui kama ungewahimiza pengine ile hofu waliokuwa nayo wakutaka kuchaguliwa, na pia pengine ungewashauri hawa watu namna gani, kwa sababu kuna wengine nasikia kwamba siasa, kufanya siasa na ukuja uchaguliwe iko ni ghali sana, kwa sababu mpaka uwe na pesa, na pia ukishapata ufikirii kuwatumikia wale, unasema ya kwamba huu ni kama uongozi umeununua, unataka kurekebisha. Sijui ungeshauri watu namna gani?
Mimi ningeshauri hivi, sisi sote, mimi included, kwa sababu hata mimi ni mpiga kura, ili kwamba tuweze kuepukana na hali hii, kwamba tupate watu ambao wana maadili mazuri. Kitu ya kwanza ni kwamba tufanye uamuzi wa kuchagua watu ambao ni wema, wanaojua kazi na ambao tuna ushuhuda nao, na tusishikwe na handouts, kwa sababu mtu huyu atatoka tu miaka hii yote haonekani, lakini wakati kura zikienda 2022 haiko mbali, wakati umefika kuanzia mwaka ujao utaona vikundi vikundi na watu watakuja hata hapa kwako kanisani watakuja, kwa sababu najua mchungaji yuko na good standing na watu wengi, lakini wakati huu huonekani kwamba una maana sana, lakini wakati huu ukifika utakuta kwamba watakuja na watakusanya vikundi na watakuwa wanapeana handouts.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi na wewe unayenisikiliza, unayeniangalia, tafadhali tudesist kuchukua watu, kuchagua watu kwa sababu wametupatia mfuko wao. Maana kama mpaka upatiwe mfuko wa unga ndio uende kupiga kura, then baada ya kura usilalamike kusema barabara haijatengenezwa ama hili hajafanya. Kwa nini afanye na wewe hujatoa ili kwamba aje afanye? Maana kama yeye alitoa ndiposa ukampigia kura, kwa nini umdai kwamba aje atengeneze barabara ama ajenge shule ama hospitali, ili hali wewe uende ukampatia ili kwamba aje akujengee? Kama wewe huwezi kupiga kura mpaka upatiwe kitu, then ni kwamba usilalamike kwa nini barabara haijatengenezwa, kwa sababu wewe mwa kwanza ndio ambaye umehusika. Mimi mwenyewe ndio nilihusika, kwa sababu sikuchagua mtu kwa sababu ana maadili, nimechagua mtu kwa sababu nimepatia kipande cha pesa.
Yeah. Asante sana kwa sababu, kwa hivyo sumu ni sisi wenyewe,
Sisi ndio sumu na sisi ndio jibu
na inapoanza kufanya kureact tunasikia huo uchungu, tunasahau sisi ndiye tulijikoroga tukanywa tena.
kabisa
Kwa hivyo ningetaka, na hiyo nimeishika sana, na wale ambao wanaofanya hivyo, ningeomba pengine tukaweze, unajua hapa tunaendelea mambo haya na mambo ya kanisa. Unajua ya kwamba kanisa pia ni mpaka ikaweze kutoa mwelekeo kama ule. Ukiona ya kwamba mtu anakuja kuhoga, kataa, kwa sababu pia hongo ni mbaya, na mtu kama huyo pia anaweza kukutumbukiza katika mahali pabaya na mwisho ukose uzima wa milele. Kwa hivyo unayetusikiliza na ambaye mwanasiasa anayekutegea aje akuletee hizo handouts, jua ya kwamba ukisikubali ni kama unakata tikiti ya kwenda kwa shetani direct usipotubu.
kabisa kabisa. Kwa nini mtu afanye kuhonga ndio apigiwe kura? Si waanze kuona hapo kuna Kiswahili, ahongane ndio apatie kumpigie kura. Kwa hivyo tusihonge, tusikubali kuhongwa ili kwamba tuweze kupiga kura. Tupige kura kwa sababu ya maadili.
Okay, asante. Sasa nataka tukaweze kuangalia swala lingine, kwa sababu ya mambo yale ambayo tumepitia, hasa tukizungumza mambo ya siasa, hatutaweza kuacha kanisa na hatutaweza kuacha nchi na jinsi vile mambo yanavyoendelea. Tumekuwa katika kipindi kigumu kuhusiana na hili janga la corona ama COVID-19, na kumekuwa na siasa nyingi zilizokuwa zinapigwa hivi na hivi na hivi na hivi. Je, siasa na Tunaona ya kwamba kanisa ilikuwa karibu kuzama, na hii COVID-19 pia nayo ilikuwa karibu inatumika katika njia moja ya kudidimiza ama kuua kanisa. Je, unaona hapa kama kulikuwa na siasa zilizokuwa zinazotumika kupitia kwa COVID-19 katika kuangamiza kanisa?
Okay, kwa hapo jibu la kusema ndio au la inakuwa kidogo vigumu, kwa sababu kitu ya kwanza, COVID-19 ni ugonjwa ambao hakuna mtu aliomba, ulikuja na ulipoingia kanisa liko na wajibu, na pia na serikali ama uongozi wa kisiasa pia uko na wajibu, kwa sababu kitu ya kwanza tunataka tuelewe kwamba sisi wananchi ni mali ya serikali, kuanzia mimi mwenyewe na wewe unayetazama ni mali ya serikali, you belong to the state. Ndiposa chochote kitakachotokea, serikali kuna jukumu ya kulinda. So kwa sababu ugonjwa huu ulikuwa mgeni, ni kana kwamba kulikuwa na ile hali ya kughaflika, hatujui tutafanya nini ama tufanye nini. Lakini upande mmoja nataka tupongeze serikali kwa sababu ya kuchukua hatua mwafaka na hata pia kuweka mikakati in place kuhakikisha kwamba inakabiliana na janga hili la COVID-19. Hapo hatuwezi kusema kwamba serikali ama uongozi ulifanya vibaya, ulifanya vizuri. But upande mwingine pia ni kwamba kanisa nalo katika ile mikakati ya kupigana na janga hili, kanisa ilikuwa isiachwe nyuma, kwa sababu kanisa ni umma na kanisa ni one of the bodies or the institutions ambazo ziko katika nchi yoyote, Kenya included. So wakati tunapopanga mikakati ya kupigana na majanga, kanisa haiwezi kuachwa nyuma. Kama vile ambavyo katika serikali unaona kwamba kuna hiyo mirengo, kuna hizo arms, kuna judiciary, kuna hiyo state yenyewe, executive, na kuna wale wengine wote wanashirikiana kupigana na janga hili. Na hata kanisa pia ilihusika, lakini kitu ya kwanza, kitu ya kushangaza ni kwamba wakati ilipokuja kanisa haikuonekana kama one of the essential services. Na ndiposa sijui ni kwa sababu labda pengine kutoelewa ama kudhania kwamba labda kanisa haina capacity ya kuhandle. Hiyo ndio shida ambayo tumeiona kwamba hata kanisa ni kana kwamba ilikuwa inadidimizwa, kwa sababu kitu ya kwanza ni ghafla kanisa zikafungwa, na pili kwamba kama ni kuendelea na ibada ni watu wachache, na pia tatu ni kwamba shughuli nyingine zote zikasita. So shukuru Mungu kwa sababu hii janga pia hata kama lilikuwa na hizo changamoto, pia limeleta pia na baraka zake hata leo kama vile ambavyo tumekaa, kwa sababu mambo kama haya ni wachache walikuwa nafikiri, lakini sasa hii ni kama kila kanisa ni kwamba kuna sehemu ya kitengo ambayo imeingia katika hiyo ya digital. So kanisa kudidimia ni kana kwamba hata pia uongozi wa nchi pia ulichangia, because kama tungehusishwa then tungeweza kutoa maoni yetu pia, na kama viongozi, kwa sababu tumesema siasa, ni wanasiasa, sote ni wanasiasa kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu tuko katika mfumo fulani wa uongozi. Sasa kama wakati ilipotokea kanisa hii haikuwa sideline, ingekuwa mwanzo katika kuingizwa katika mpangilio, basi ni kwamba pengine tungekuwa tumesema mambo mengi, tungekuwa tumesuluhisha mambo mengi, lakini kwa sababu kanisa iliwekwa kwa giza, mambo yanaendelea na ni kana kwamba kanisa haikuonekana kama ni kitu muhimu from the beginning. Thank God sasa hii sasa kuna interfaith, kwa sababu ilikuja baada ya kelele nyingi na kanisa haikuacha. Maanake hata kama hatukuenda kanisani tulikuwa tunaomba, hata kwa nyumba tena tulikuwa tunaomba. So maombi ya wengi na hata pia na lobbying na viongozi wetu ambao waliendelea kuzungumza na serikali mpaka mwisho wakakubali kwamba wakumbuke kanisa. Mbona hii baada ya kanisa kuingia, angalia the curve has been flattened, na ni kwa sababu ya juhudi kwamba kanisa nayo imechukua jukumu kwamba hata wale ambao wanakuja kanisani pia wanaangaliwa, na mikakati yote ambayo imependekezwa na serikali yetu kuu na kitengo kile cha afya inafuatwa, na ndiposa hata leo tuko. So kuacha kanisa ilikuwa ni mistake from the beginning, Lakini laiti kanisa ingehusishwa kutoka hapo mwanzo, tungekuwa tumesema mambo mengi, na hata haya malalamishi wala hiyo kilio ingekuwa pengine hata hangefika.
Katika hapo hapo kuna wengine wanafikiria kwamba pia kanisa limeonewa sana katika zile sheria, hiyo tu ndilo linaweza linatekeleza, kama ni social distance, kama ni idadi ya watu, kama ni nini. Lakini ukienda katika sehemu zingine, hata juzi kulikuwa na mkutano hapa Mombasa, kuna sitaki kuwataja, kuna pahali pengine, kuna mwingine alikuwa unaona umati ule wa watu jinsi vile walivyokuwa, wengine hata hawana barakoa nini na nini na nini. Ukaona ya kwamba ndiposa wengine wanafikiria kwamba hii corona ijapo iko ni kama sana sana ilikuwa inakuja in a way ikaweza kusafisha kanisa. Pia kulikuwa na tug of war na wanasiasa wengine wakisema hata wakimwambia wakimshauri rais asiachilie makanisa kuendelea, kama ungefuatilizia, na ndiposa hii Interfaith ikaja na mikakati yake. Hii hata wakati mwingine tunaona ya kwamba iliendelea kwa sababu ya ile mikakati na siku zile ambazo zilizokuwa zimewekwa zimelapse sasa, na ni mpaka mambo yakaweza kuendelea. Na pia tukaona ya kwamba baada ya kanisa kufunguliwa zile ambazo zilikuwa, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasema ya kwamba mkifungua kanisa watu wote watakufa, ni kama kuwatuma kwa Mungu na mambo kama yale. Na pia tukaona ya kwamba baada ya kufunguliwa na watu kuruhusiwa kuwa wengi, idadi inarudi chini. Hapo unaweza kusemaje?
Asante mchungaji. Ni kama nilivyokwisha kutangulia kwamba mwanzo wakati ilipokuja neno janga hili kujulikana, serikali ilichukua jukumu lake, lakini mistake iliyofanya ni kutenga kanisa, kwa sababu laiti wangeita kanisa na pengine labda waliitwa, kwa sababu sisi tuko huku chini hatujui kama kuliitwa, kama wenzetu waliitwa, lakini bila shaka hawakuitwa, na kama waliitwa pengine nao walishikwa na woga, pengine wakaogopa. Lakini hata kanisani, hata wale experts si ni watu wa kanisa, because wale wote ambao wanaenda huko, hakuna mtu ambaye haendi kanisani, aidha kanisani ama anaenda msikitini, ako na imani. Lakini shida iliyotokea ni kwamba unajua kanisa haina hizo machinery nyingine za usalama kama serikali, kwa sababu serikali iko na mikono yake na iko na muscle, kwa sababu kama ukitekeleza sheria si kwa neema, ni lazima ufuate sheria. So ndiposa unaona kwamba wakati ulipotangazwa tu ni kwamba kama watu hawatakani kwamba wakutane, then kwamba watu wasikutane. Kuna baadhi ya wachungaji na members wao wameenda kuomba hata
Sasa hapo ndipo nataka kukuleta hapo, kwa sababu hata saa hii kanisa inafuatilizia ile mikakati Interfaith iliweka, kama ni mambo ya social distance nini nini, ya kama mambo ya age na nini. Na unajua ya kwamba sana sana unaona ya kwamba wale ambao waliokuwa wamekuwa locked down ni watoto ambao tayari Mungu anawahesabia hawana makosa, na wale wazee ambao washaishi maisha yao, hakuna kitu kingine ni kuendelea. Wale waliokuwa wamebakishiwa, hata tukipatiwa idadi ya watu 100, kanisa zilikuwa hazijai. Ni kumaanisha ya kwamba ni kama ziliachiwa watu ambao sana sana wako very slippery. Tukiangalia na huo mtazamo, ndipo watu wengine wakawa wanaona ya kwamba kama kanisa ilikuwa inaonewa sana. Na pia unaona hata saa hii mambo yote yanatekelezwa, lakini mwanasiasa akienda mahali hiyo mambo ya social distance hakuna. Yule mzee ambaye ni hatia kutoka kwake anaambiwa ya kwamba astahili atoke, lakini akienda benki kuchukua pesa ya wazee, hiyo is not an issue. Wakitaka kwenda sokoni, wakitaka kwenda kivukoni ama mahali pale pengine.
Unaona ya kwamba huko mambo ya social distance na nini, lakini kanisani unaona ya kwamba ndiposa wakawa wanafikiria kwamba hii jambo ni kana kwamba ilikuwa limeletwa kwa ajili ya kuonea kanisa ama ni nini, kwa sababu kule hakuna watu wanaochukuliwa hatua, lakini hapa pengine hata hawa wenye kuongoza wakija wakiona ya kwamba pengine mnakiuka sheria, pengine mtachukuliwa hatua.
Hivyo ninavyosema kweli mchungaji, picha ilikuwa inaonekana wazi wazi, kwa sababu unajua huwezi kuambia watu mtu usifanye hivi, halafu wewe ndio wa kwanza kwenda kufanya kile kitu ambacho hata pale nyumbani ukisema kwamba hakuna kufanya ABCD, anza wewe kama mzazi, ndio wale watoto nao watafuata. Lakini unaposema tusifanye hivi, halafu wewe ndio wa kwanza kuvunja, then sasa watu wataanza kuwa na maswali mengi. So ndivyo ambavyo iko hata sasa. Ukienda sokoni hapa, kuja hapa Kongowea hapa kwetu Mombasa, nenda Kongowea ukaangalie kama kuna social distance.
Hata marikiti.
Markiti hakuna social distance. Kuna ferry hakuna social distance. Kuna social distance kweli?
Sasa ndio nikawa na kuuliza.
Haya, that is one. Two, kuna wakati waliposema kwamba hakuna kukutana, lakini unakuta kwamba wengine walikuwa wanakutana na wengine sio kukutana, mpaka wengine wanauliza sasa, kwani Kenya iko mara mbili ama iko mara tatu ama iko mara ngapi? Kwa sababu kama tunasema kwamba hakuna social gathering ya, lakini wengine wanakutana hawana shida na wengine hawatakani wakutane. So mambo kama hayo yanaleta shida, na ni ombi langu ni kwamba sisi kama viongozi kuanzia serikali kuu na wale wote wanaohusika katika uongozi, ni kwamba tujue kwamba wale watu tunaowaongoza wana macho na wana masikio na wana mioyo na ni binadamu bado wanaishi. Na tunaposema kwamba mikakati hii ambayo tumeweka tufuate, ni kila mtu afuate, lakini kama ni wafuate wachache wengine hawafuati, inakuwa na swala, inakuwa na question mark na swali kubwa, kwa sababu watu hawaelewi hii ambayo tunasema nia yake nini, because ukiangalia ni kana kwamba sasa ni kanisa ndio ilikuwa inafungwa, ilikuwa inafungiwa, japo hakuna mtu alisema kwamba kanisa isiende, lakini ukiangalia ile vile mambo ambayo yanaendelea ni mambo ambayo ya ajabu sana, kwa sababu hata sasa watu wanakutana, lakini kanisa haijaambiwa kwamba tuanze kukutana, lakini si watu wanakutana, wanasiasa wanapiga siasa, wengine hata wanatukanana na kama matusi kama haya na kuendelea hivyo. Lakini unakuta kwamba sasa kama kanisa, ukienda kanisani hata leo nimeingia hapa kwako, nimeanza kuosha mikono na sabuni, nimeingia hapa tuko social distance, lakini ukiangalia kule kwa wengine hakuna social distance, na wengine hata hawana na hawatumii hii microphone moja na itazungumza kila mmoja, na kweli mtu wa kusanitize, na wengine hawana hata barakoa. Lakini ikija kwa kanisa unakuta kwamba lazima tufuate, lazima tufuate. Tangu ni sahihi kwamba sasa wanaosimamia sasa ni Interfaith. Mungu awabariki Interfaith, na tunashukuru hata pia serikali kukubali kwamba Interfaith iweze kuchukua jukumu hilo kuangalia mambo ya COVID makanisani. Tunashukuru.
Asante sana kwa sababu nilikuwa nataka hilo lije litokelezee vizuri, kwa sababu pale pale uliposema ya kwamba viongozi hawakuhusishwa, narudi hapo hapo kwa sababu najua kuna hawa ambao wameachiliwa ni watoto wanakuja. Wanasiasa, sijui kama kuna shida ya wanasiasa na kanisa. Wanasiasa na kanisa wana shida, kwa sababu wale wanasema ya kwamba mkienda kanisani mtapata corona. Hawa walioachiliwa, kumbuka ya kwamba wanakuja kanisani na wakishatoka hapa kanisani wanaenda kutangamana na wale wazee waliokuwa wameacha kule nyumbani. Je, wajua kama sasa umesema sisi sote ni wanasiasa, tukiangalia level hiyo kweli ilikuwa ni haki watu wakatazwe kuja kanisani?
Kulingana na ile mikakati ya health, hawa watoto na watu wazima, changamoto walio nayo ni immunity, kinga ya mwili. Kinga ya mwili inakuwa compromised kwa sababu wao bado ni watoto.
Lakini sisi watu wakubwa katikati hiyo age, zile age brackets ambazo zimewekwa, tunajiweza hata kama tunakuwa exposed na hizo toxins kila mahali, tuna miili yetu inajiweza. Wale wazee kuambiwa kwamba wasije kanisani ni kwa sababu immunity yao iko chini. Sasa swali ni kwamba anaweza kuja hapo kanisani pengine kwa kuna mtu mmoja. So shida ni kwamba mtu mmoja akiwa nayo halafu ikisambaa na mzee yuko hapo ni wa kwanza kupata, na yeye akipata inamweka chini zaidi, inampiga zaidi kuliko mimi na wewe. Na mtoto naye akipatikana ni kwamba inampiga chini zaidi. Swala ni kwamba kama kanisani ndio ni kana kwamba kanisani ndio kwenye COVID, kanisani hakuna COVID. Kwa sababu kama kanisani kuna COVID, then wa kwanza ni wachungaji wote wangekuwa sahihi, hakuna mchungaji hata mmoja. Because wachungaji tumekuwa kanisani all through. Ndiposa tumeendelea kuomba, tumeendelea kumobilize watu wa kuomba. Lakini sasa hiyo kusema kwamba watu wasije, si kwa sababu ya kwamba watu wamekataa kanisa, lakini ni kwa sababu ya ile vulnerability ya hao watu, hiyo categories ambazo zimewekwa.
Okay.
Lakini kama ni kwenda kanisani, hata ukiangalia kitabu kile cha Musa, wakati Musa alipokuwa na Farao, Farao baada ya kumwambia nendeni mkaombe, kwa sababu Musa aliposema kwamba nataka kwenda kuomba, alisema basi mnaweza kwenda, lakini watoto waacheni na ng'ombe muende nyinyi kuwe peke yenu, lakini waache wanawake na watoto, kwa sababu kana kwamba walikuwa na huruma. Lakini Musa alisemaje? Sisi na wake zetu na mali zetu, hata ng'ombe hata na mbuzi na kile kilicho nacho na watoto wetu, lazima tuende, kwa sababu kitu ya kwanza hata mali ya nani?
Ndio hiyo.
Ya Mungu.
Ndio hiyo.
Mimi ningesema hivi kwamba ile kichwa ni woga, na woga unakuja kwa sababu kama imani yako iko chini, uamini hata kile kitu ambacho wewe, kwa sababu hata ile flattening si kwa sababu ya kwamba sisi ni werevu, ni neema ya Mungu tu. Na kama Mungu alisema kwamba tutaweza kupona, basi ndiposa tumepona. Lakini kama Mungu angekataa, hata mikakati yote ambayo tungeweka haingeweza kufaulu, kwa sababu hakuna dawa. Hata leo hakuna dawa.
Yeah.
Hata wale ambao wako kule kwa quarantine ama kule hospitali hakuna dawa, wanadili na symptomatic issues. Na symptomatic issues ni dawa ambazo kama ni joto unapatiwa dawa za kupunguza joto na mambo kama hayo. Pengine uko na allied issues kama typhoid, kama pneumonia na hizo vitu vingine, hizo ndio ambazo zinaangaliwa. Lakini ukweli kwamba hakuna dawa ya COVID ulimwenguni kote, si Kenya peke yake, ulimwenguni kote hakuna dawa ambayo imepatikana. So kusema kwamba watoto ama wazee wasiende is not biblical, na ni kwa sababu wanaofanya hivyo wengi ni kwamba pengine hata kama wana majina ya Kikristo, pengine imani yao haiko na shida.
Si hiyo ndio nilikuwa nakuuliza sasa. Mimi nimeruhusiwa kuja, nimekuja, pengine nimeambukizwa. Nikienda hapa naenda wapi?
Nenda nyumbani
Nyumbani, na tena nachangamikana na nani?
na hawa wazee na watoto
Na hawa wazee na hawa watoto wangu. Sasa kitu cha kwanza ukifika unaona ya kwamba watoto wanakuja wana nini, ndio hiyo katu unaona ya kwamba ni kitu kama pengine ni kama wengine wanasema ya kwamba kanisa limeathirika sana kwa sababu ni kama limeonewa kabisa. Na hawa watoto unaona ya kwamba akina mama wamewaweka migongoni, wakiwa kwenye siasa, wakiwa kwenye fai, wakiwa kwenye soko, lakini kule huwa hakuna.
Ahadi.
Lakini hiyo wacha tukaanze kuiachia hapo, lakini tujue ya kwamba Mungu mwenyewe ni kama amejidhihirisha
Sasa mchungaji amejidhihirisha kabisa.
tangu kanisa liliporuhusiwa watu wakaingia na wakaingia kuomba. Sinaona ya kwamba saa hii hata kulingana na vile interview walikuwa wamesema ya kwamba phase 2 ya opening ni kama imepitwa na wakati, kwa sababu phase 2 walikuwa wanasema ya kwamba ndio sasa hali itakuwa watu kila mmoja sasa atakuwa na wazimu ameambukizwa kweli, lakini kabla tufike huko tunaona ya kwamba katika phase 3 ndio sasa namba imerudi chini.
Imeenda chini.
Kwa sababu tumeenda pre-opening na first phase. Sasa phase 2 unaona ya kwamba hatujaita, lakini tayari dalili zinaonyesha ya kwamba nini inaonekana kama Mungu alikuwa hapatiwi nafasi nzuri ya kujidhihirisha, naye akasema nini.
Hatujaenda hata phase 2. Tujaenda.
Anyway, katika mambo haya ambayo tuliyoyapitia na tukizingatia hata saa hii ni mpaka tukaweza kuchukua tahadhari, kwa sababu hata corona kama inaenda chini haijaisha. Na pia mimi kama mchungaji siko tayari kila wakati kuitwa kuona watu wanazikwa na dharau, jinsi vile wanavyozikwa na dharau, hakuna ibada, hakuna nini ya unajua hata safari yako ya mwisho inastahili angalau ukaweza kuwa na pia ndio naendelea kuambia kwamba ni mpaka kitu cha kwanza ni mpaka as a church tukaweza kuwa watu wa kutii,
Yes.
na tukiwa watu wa kutii na watu wa kuogopa, si kusema ya kwamba kutii ni woga, ni kwa sababu hiyo ndio jukumu letu la kanisa. Nataka kuja kwa masuala yale ambayo yanaendelea wakati ya kisiasa sasa, na tukiangalia jukumu la kanisa ni kuhubiri amani na kuleta na kuwapatanisha. Hata tunaposoma katika Mathayo chapter 5 wakati wa Sermon on the Mount, inadhihirisha ya kwamba kabisa kabisa kanisa jukumu lake ni kuhubiri amani, kuhubiri upendo, kuhubiri umoja na mambo kama haya.
Yes, the Beatitudes.
Na mkondo ambao tunaofuatilizia wakati huu wa kisiasa, tunaona ya kwamba kuna migawanyiko mingi sana kwa sababu ya kisiasa, labda kwa sababu ya vyama, kwa sababu ya interest ya mtu na mambo yale mengine. Hata saa hii tumeenda tukaingia tukaona ya kwamba pia hata watu wanatumia lugha chafu ambayo ni kinyume. Je, siasa inaathiri vipi kazi ama jukumu lile kanisa ambalo imejukumiwa?
Kanisa limeitwa kuwa chumvi na mwangaza. Na mahali ambapo kuna chuki, kanisa kazi yake ni kuleta mapatano. Na ni masikitiko kuona kwamba viongozi wetu ambao tumewaenzi na tumewaheshimu, kuona kwamba wanafika mahali kwamba wanaanza kutusiana. Tena ni wakati huu ambao tuna janga ambalo kila mmoja ni focus ni kupigana na janga hili. Wajibu wa kanisa haujaondolewa, na ndiposa mimi na wewe na wale wengine ambao wanatufuatilia ni wakati wa kuomba, kwa sababu hali ambayo iko haileti picha nzuri, haileti picha nzuri. Na nasihi kwamba wale wote wa viongozi wetu waangalie matamshi wanayotoa dhidi ya viongozi wengine. Tunapoheshimiana kama viongozi, basi ni kwamba kuna usawa na hata pia amani ni rahisi kupatikana. Lakini moto na moto hauwezi kuleta amani, inaleta shida. Na ombi letu kama kanisa ni kuona kwamba watu wanaishi kwa mapatano na amani. Hivyo basi ndio tutaweza kujua viongozi na tutaweza kujipanga hata pia mwaka utakapofika wa kura, basi tutaweza kujua viongozi wetu ni kina nani na wanawezaje nini. Lakini kama itaanza kuleta moshi kwa njia wakati huu, because the mode ambayo ni muda ambao tuko nayo ni kana kwamba tuko kwa siasa, na siasa ni 2022. Hatujamaliza hii muda ambao tumeweka katika uongozi, wao wanaangalia tayari 2022. So unakuta kwamba ni muda ambao si mzuri. So kanisa bado liko na kazi ngumu ya kuombea amani, na si kuomba tu, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunafanya lobbying na tunafanya mediation, kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanakaa na hawa viongozi ambao wako katika hali hii ya kuzozana, kwamba waketi nao kama viongozi wenzi wao, kwa sababu viongozi wetu wa kanisa nao ni watu ambao wana ujuzi na hekima Kwamba waendelee kukaa na hawa viongozi wetu wa nchi ili kwamba waweze kuelekeza na kuwapa ushauri. Kama watakubali, then ni kwamba tumepata mahali pazuri pa kuishi kwa kila mmoja, kwa sababu amani tu ndio kiunganishi cha Wanakenya wote.
Asante. Sasa nataka pia ukaweze kutupatia ushauri kwa sababu ni kama Wakristo pia nasi tumeweza kujisahau sisi ni kina nani, kwa sababu kanisa inastahili kuwa chumvi na inastahili kuwa nuru kwa ulimwengu, na sana sana haya tunayaona katika social media kwa sababu yanaletwa. Tunaona ya kwamba akina mama wameingia kwenye street kuprotesti kwa sababu watu wa kiongozi fulani walitukanana na wanataka huyo kiongozi, hata si wale ambao wametukanana, wale ambao yule wanasema ni kutumwa, walitumwa, yule aliyowatuma aende aombe on their behalf, na wanatoka kule barabarani, na kama si Wakristo wangu ni wao wale ambao zile kondoo ambazo tunazoziongoza, kama si wangu na wako ni wa mchungaji mwingine ambao tunaowaona, yeah? Ningetaka shida iko wapi? Shida nani ambaye anayestahili kuomba msamaha? Ni yule aliyekosa ama ni yule ambaye pengine na pia nao in the process unasikia pia nao wanarusha maneno mengine ambayo sio. Shida iko wapi? Sisi kama Wakristo, maana kwa sababu hawa wanasiasa wanatutumia sisi, tunastahili tuishi namna gani na tukae namna gani ama tujielewe namna gani?
Tunastahili tuwe chumvi. Hata maneno tunaambiwa kwamba tusiwe watu wa maneno mengi, siwe watu wa kuongea sana, lakini watu wa kusikia. Na pili, imani yetu inadhihirika pale tu tabia zetu zinapoonekana. So kuna Wakristo wengi ambao tunajiita Wakristo kwa sababu tuna majina ya Kikristo, lakini ukiangalia tabia ambayo tunaonyesha si tabia ambazo zinaonyesha Ukristo, kwa sababu sisi ni watu wa kupenda amani na tumeitwa ili kwamba tujenge amani. Sasa kama hakuna amani, na sisi ndio watu ambao wa kwanza kuenda huko barabarani, kwa sababu kwenda barabarani constitution iko imekubali, lakini sasa kwenda barabarani si kwenda kutukana. Wanasema packing na hizo wengine lobbying na demonstration, yes, demonstration, peaceful demonstration, lakini zinakuwaje peaceful demonstration ikiwa kuna tukanana? Because kama mtu amenitusi, amenitukana, na mimi nami namtukana, sasa nani atasikiza mwingine? Kwa sababu kosa haliwezi kurekebisha na kosa. Ni mmoja akiwa amekosa mwingine avunjike ili kwamba aweze ndio ataweza kurekebisha yule mwingine. Lakini kama yule amekosa, wewe amemwaga sima, wewe nao unamwaga mboga.
Yeah.
Sasa si nyote mtalala njaa. So ushauri wangu ni kwamba sisi kama Wakristo, haijalishi uko dhehebu gani, uko dhehebu gani, ni tuwe nuru ambayo itaweza kuangaza hata wale watu wengine ambao hawana imani wajue kwamba wewe ni Mkristo. Kwa sababu ukiwa Mkristo, hata ukiwa mwanasiasa wewe ni Mkristo. So unaishije kama Mkristo ukiwa mwanasiasa? Unaishije kuwa Mkristo ukiwa katika kitengo kile ambacho uko? Kwa sababu kuna vitu vingine vya ajabu ajabu na wanavyofanya hapo, utakuta kwamba na majina ambayo ni ya Kikristo, walibatizwa na wakakubali kwamba wao watakuwa askari waaminifu na watakuwa kielelezo, lakini sasa hapo ni kana kwamba wamejisahau. So ushauri wangu ni kwamba sisi wa Kristo mahali pote tulipo, tafadhalini Mungu atusaidie ili kwamba tunapokuwa katika jamii tujue kwamba sisi ni nuru ya ambayo ya kuangaza wale ambao wako gizani waone nuru ya Kristo na wamtukuze Mungu, na tuwe chumvi ambayo itaweza kuleta mabadiliko na amani, hata kama ni hizo demonstration ziwe za amani, lakini si za kuleta matusi tena, maana hiyo haisaidii.
Sasa nataka pia kuleta swala lingine haraka lingine kuhusiana na hii jambo ya corona ambayo imeleta mambo mengi na siasa nyingi. Tumeona ya kwamba pia kanisa limeathirika sana. Corona imeweza kuathiri Kanisa namna gani?
Corona imeathiri kanisa kwa mahali pakubwa. Ya kwanza, baada ya kwamba watu waliambiwa wasije kanisani, ile ya kwanza kwamba ile ilikuwa tunasema ni lockdown, total lockdown. Kila mahali hakuna kwenda kanisani. Sehemu nyingine zikawa na total lockdown, kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine, iliathiri pakubwa. Kwa mfano, wacha ni niruhusu tu nitoe mfano wa kanisa letu la Kianglikana hapa Pwani. Na kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Mombasa imekata across 3 counties. Tuko hapa Mombasa County, lakini kanisa letu limeextend mpaka Kwale County, sehemu kubwa, alafu pia na sehemu nyingine iko Kilifi County. Sasa wakati tulipokuwa na total lockdown kati ya Kilifi na Mombasa, basi ilikuwa ni vigumu kutoka eneo moja hadi nyingine, hasa kutoka Mombasa kuenda sehemu za South Coast ilikuwa ni shida. Sasa you can imagine mtu ambaye yuko Mombasa alafu kanisa lake liko South Coast, inakuwa ni vigumu kwenda. So kanisa lilikuwa athirika. Kitu ya kwanza, hata wachungaji wenyewe, leadership pia ilianza kukosekana. Pili ni kwamba waumini wenyewe walikosa kwenda kanisani, na wengine kwa sababu Wakristo wetu wengi ni wachanga, anakosa kwenda kanisani, kule kuwajibika kusimama na kazi ya Mungu inakuwa nayo yamesahau. Wanasema out of sight, out of mind, kwa sababu hakuwa anamuona mchungaji face to face, hata kutoa zaka pia ilikuwa ni shida. So ku maintain kanisa ilikuwa kazi ngumu. Hata sasa hivi tunashukuru Mungu inaanza kufunguka, lakini huko nyuma ilikuwa tabu. Unaona visa vingine, unakuwa mchungaji anaingia anauza vitu kama vile ilitokea kwa social media, akauza vyombo. Kwa nini watu hawaji? Akachukua hizo speaker akaenda kuuza viti, vitu kama hivyo, akauza ili kwamba apate kujikimu, kwa sababu Wakristo hawaendi na hawatumi ule wajibu wao wa kusimama na kazi ya Mungu. Naye ataenda kula nini? Na yeye si mkulima, yeye si mwanabiashara, ametegemea kazi ile ambayo Mungu amemuitia. So inakuwa changamoto. So kanisa likana kwamba ilididimia, kwa sababu hata wengi, hata sahihi vile ambavyo tumeenda kwa digital, wengi kuja physical inakuwa kidogo ni changamoto, hata hawataki kuja. Wanasema wanaangalia tayari ibada huko kwa runinga. Na sasa wengine kuna kama hiyo mass exodus, wengine wanatoka na kuingia maeneo mengine kwa sababu haji. Na kama ulichelewa mchungaji kuwa na digital services, inakuta kwamba wengi wameingia digital services ya madhehebu mengine. Wanasema wanabarikiwa yuko hapa Mombasa, lakini anabarikiwa na ibada ikiwa Amerika ama ikiwa Germany ama ikiwa mahali pengine popote, na kanisa lake la nyumbani hata mchungaji wake hajui amekula nini ama mtoto wake amekula ama hajakula ama namna gani, kwa sababu ile sadaka hajatuma, fungu la kumi hajatuma. Na fungu la kumi sio optional, fungu la kumi ni wajibu wetu kama Mkristo. Kama watu hawaji, inakuwa shida.
Asante na nakubali. Na kuna mwingine alisema ya kwamba ati wachungaji wanapigania kwamba kanisa ifunguliwe kwa sababu wanataka sadaka, na nakubaliana naye kwa sababu kanisa halina avenue nyingine ya ambayo Mungu aliitia kwa ajili ya kupata mapato. Ni majukumu yamejukumishwa hao wengine wakaweza kutoa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya kanisa. Na tena hata namuunga mkono, namwambia ya kwamba kanisa haliwezi kuendelea bila pesa, lakini tunaona ya kwamba wakati huu tunaona ya kwamba sijui kama ni siasa, sijui kama ni hivyo, wenyewe ndio wanajua na Mungu anawajua. Tunasikia kwamba kuna mabilioni mengi sana sana yamepotea ambayo ni ya COVID-19, ambao pesa zimekuja zisaidia wale ambao wameathirika, lakini badala ya kuathirika tunaona ya kwamba badala ya kuathirika baada ya kutumika vizuri zingine zimeibiwa. Na pia tukawa pia tunaangalia kwamba hii issue ya mgao wa pesa za unajua ya kwamba Kaunti ikipata pesa, wale ambao wameajiriwa kule ni Wakristo wetu, watalipwa, watakuja watoe fungu la kumi na mambo ya kanisa yaendelee. Na unaona ya kwamba wale wanashindwa kupitisha, I think it is almost a half a year, wanashindwa kupitisha bill ya mgao huu wa pesa ili watu wakaweze kulipwa. Na ingekuwa ni mishahara, pengine ni allowance zao ama mishahara yao, sidhani kama hiyo ingechukua zaidi ya dakika 20. Je, unaona hii imeathiri kivipi ya mambo ya kanisa tena na maisha ya mwananchi huu wa kawaida? Na kanisa inastahili inyamaze ama inastahili isemeje?
Kujibu hilo swali lako mchungaji, nitakupatia mfano mmoja. Wakati kiongozi wetu wa kanisa ya Kianglikana marehemu Archbishop Gitari David alipokuja hapa Mombasa, alikuja kutupatia mfano, sisi tukacheka, lakini ndivyo ambavyo imekuwa kwamba watu wawili, watu watatu walikuwa wanavuka na dau ile la kupiga nino. Sasa dereva yuko, wale wanapiga, halafu huyu mmoja ambaye alikuwa ni abiria akawa na tindo na chisel. Sasa akaanza kutoboa ile dawa na sasa yule mwenye kupeleka akashangaa, akamuuliza wewe, akaacha kule kupeleka, akamuuliza wewe, mbona unatoboa? Sema wewe fuata kazi yako, mimi nami niache nifuate kazi yako. So anayefuata kazi yake anasema aache, kwa sababu kazi yake ndio ni kutoboa ile chombo, na hiyo chombo dereva na huyo mwenye kubebwa kwa hiyo chombo moja. Kama ni kuzama, hata zama yeye mwenye kutoboa, hata yule mwenye ambaye anavukisha pia naye atafanya nini? Atazama. So mahali ambapo tumefika na tabia hii ambayo tumeiona na viongozi wetu ni hali ya kusikitisha kweli. Kama ingekuwa ni mishahara yao na kama ingekuwa ni allowances zingekuwa zimepita kitambo, hasingemaliza hata nusu saa. Lakini kwa sababu pesa hii inakuja kusaidia wananchi wa kawaida, na wananchi hawa ndio ambao waliopatia kazi hawa. Sasa hawa ni kana kwamba wamejisahau na wamesahau wajibu wao. Sasa ndiposa unaona kwamba imekaa muda mrefu, inakaa ikienda kosa quorum na vitu kama hivyo, wakishindana, kwa sababu hii pesa ni ya kusaidia wananchi. Kanisa isinyamaze, kwa sababu ikinyamaza kanisa nayo iko kama ni yule ambaye alikuwa anavuka, yuko katika hiyo chombo moja, japo dereva mwingine, lakini tuko katika chombo kimoja. Kama mishahara haitapatikana, kanisa pia litaathirika, kwa sababu wengine ndugu zetu, wengine watoto wetu, wengine ni uncle zetu, wengine ni shangazi zetu, na kama pesa hazitatoka, basi ni kwamba kazi italemaa, na hata hiyo kupigana na hiyo COVID itashinda, kwa sababu watapigana na nani? Kama hakuna vifaa vya muundo msingi, hakuna pesa, hakuna dawa, zitanunuliwa na nini? Kutibu hiyo ambayo ni symptomatic issue zitatibiwa na nini kama dawa hakuna? Na kama dawa hakuna na wafanyikazi hawajalipwa, nani ataenda kuwahudumia? So ni kwamba kanisa isinyamaze nafasi yake, ili kwamba kuleta hii lockdown, hii shida ambayo imesimama kwamba pesa hazijaamuliwa zitatoka ama hazitatoka kwa sababu ya ushindani na ile hali ambayo inaendelea na wanaseneti wetu.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa sababu ya huenda wakawa wanatusikia. Tunasikitika sana kwa sababu tuliwachagua watu wazuri, lakini si watu wale walio sawa. Kwa sababu sasa tunaendelea kuumia, na ndiposa unaona ya kwamba sisi kama kanisa, hata mimi nikiwa hapa mpaka nisikie uchungu, kwa sababu ni watu wetu wanafanya nini, wanaumia. Ni madaktari wetu, tunao Wakristo ambao ni madaktari ambao wana put their lives into risk, lakini unaona ya kwamba watu wanatumia tu pesa vile visivyo. Sijui kama mambo kama haya ndio yanaweza kufanya yanamkasirisha Mungu mpaka analeta haya majanga ama ni nini, kwa sababu Hivi juzi juzi kulikuwa na sehemu kulikuwa na locusts.
Tena sana.
Kukawa na earthquakes. Sasa hiyo ni corona na majanga hayaachi kuja. Je, inaweza kuwa hii ni jambo moja ambao Mungu anataka kusema ya kwamba amekasirika na ile matendo ya watu wanaotenda ama ni nini?
Kwa njia moja ni kwamba ndio, kwa sababu Mungu alikuwa na mfumo, alikuwa na mpangilio, hata pia kulinda uumbaji wake. So uumbaji kama hatutakosa kuulinda, Mungu atahakikisha kwamba ameusaidia. Na ndiposa tunaona kwamba mambo ya yale maovu ambayo tunafanya, basi ni kwamba Mungu naye ni kana kwamba amekasirika. Amekasirika, si kwamba kana kwamba amekasirika kwa sababu yale ambayo tunafanya. Maana kama ni corruption iko juu, kama ni yani kana kwamba kila mtu anafanya vile ambavyo anaona kuwa ni sawa, na hivyo si sawa. Kwa hivyo tujue, tukijua kwamba sisi wanadamu ni kwamba ni mali ya Mungu, na kama sisi ni watu wa Mungu, tujue kuwa nchi ambayo tunaishi pia si yetu, ni ya nani? Ni ya Mungu. Na hiyo nchi ya Mungu pia ni kwamba ijue kwamba kuna sheria zake za jinsi ya kukaa katika hiyo nchi ya Mungu. Na ndiposa tunapozingatia mambo haya, kujitambua sisi ni watu wa Mungu na nchi ambayo tunaishi ni nchi ya Mungu, na hiyo nchi ya Mungu ambayo tunaishi lazima tufuate sheria za Mungu ya jinsi ya kulinda na kuhifadhi hiyo nchi, basi ni kwamba hata baraka zake pia tutaweza kuzipata. Lakini kama hatutakosa tu mahali pamoja, baraka za Mungu hatuwezi kuzipata, kwa sababu baraka za Mungu zinakuja kama uzima na afya nzuri, mapato na amani na mambo mengine kama hayo. Lakini majanga haya yanakuja ni kwa sababu Mungu amekasirika, kwa sababu hatukuwa watiifu, na si mmoja, ni kana kwamba ni watu wengi. Na hasa mchungaji, unajua kiongozi ya kiasi ni kwamba hatapigwa yeye peke yake, atapigwa hata pia na wale watu wake. So ndio unaona kwamba viongozi wetu kwa sababu ya ile hali ambayo inaendelea, basi hawafuati wao kwa nyumbani peke yake, lakini kwamba ni nchi nzima ama dunia nzima imefanya imeathirika kwa sababu ya makosa ya wale wa sisi ambao ni viongozi. Hata mimi nami ni mmoja wao, kwamba sisi viongozi tunapofanya makosa, basi sisi si ambao tunapigwa peke yetu, hata pia na watu wetu pia na jamii yote inapata kuteseka kwa sababu ya sisi.
Okay, asante. Sasa kabla tujamaliza kumaliza hiki kipindi, ningetaka ukaweze kutupatia ushauri ama utuambie kanisa pengine linatimiza wajibu wake katika hali ya kukemea mambo kama haya ama linaonekana kivipi ama linaweza kuhusika kivipi katika maisha, na ni ushauri gani ambao sasa wewe kama mwakilishi wa kanisa unaweza kutoa kwa viongozi pia kwa ajili ya watu wale wengine?
Asante mchungaji. Mimi ningesema hivi, kitu ya kwanza ushauri wangu kwa viongozi wetu ambao tuliwachagua, tunawaheshimu na tunawaombea, na ndiposa tuko hapa kama kanisa kuendelea kuombea kila mmoja, na tunaombea serikali. Maanake tuna wajibu wa kuombea serikali na uongozi ulioko kuanzia serikali kuu, serikali ya ugatuzi, na hata pia wale viongozi ambao tuko nao katika mitaa, hata wa nyumba kumi. Hao ni viongozi ambao wamewekwa ili kwamba kuangalia maslahi yetu na kutuelekeza. Tuna wajibu wa kuwaombea, na licha ya kuombea tu, pia kuwashauri mahali ambapo tunaweza, tunawashauri. Kanisa si kwamba tulimenyamaza. Matarajio ya wengi ni kwamba waone kanisa nayo inaenda barabarani na kufanya maandamano, lakini kanisa halifuati mwelekeo huo. Hata mambo hayo yote unaona mpaka hata interfaith kuingia, interfaith haikuwa ni wazo tu la kwamba ya serikali kusema kwamba basi kuwe na interfaith, ni kwamba ni viongozi wa kanisa waliendelea kufanya lobbying na kuendelea kufanya mawasiliano na mazungumzo na kueleza our concern kama kanisa na kama viongozi wenzi wao, na ndiposa unaona kwamba kupitia kwa wale viongozi wetu ambao walikuwa wakikaa nao, basi ndiposa ni kwamba uamuzi ukafikia. Lakini si kwamba kanisa imenyamaza, haijanyamaza, lakini hautaona kanisa ikienda barabarani wakifanya maandamano ili kwamba ionekane na kuwa captured kwa TV ama kwa nino kwa social media ionekane kwamba inafanya kitu, hutaiona.
Na kwa hivyo unataka kuwashua ya kwamba Kanisa halijanyamaza, linafanya mikakati yake kulingana na vile ambavyo inavyotakikana. Watu wasione ya kwamba ati kanisa maana wengi wanasema hatuoni kanisa.
Kanisa haijanyamaza na kanisa haijalala. Kanisa liko mbioni kila wakati. Hivi vikundi husika, vile vitengo husika vinaendelea hata sasa. Si kwamba ati kanisa imenyamaza, haijanyamaza. Na tuko na vitengo mbalimbali. Kuna ile ya Church Forum, kuna ile ya Evangelical, kuna ile ya Catholic, kuna ile ya NCCK na vitengo vyote na viongozi wetu. Si kwamba ati hawatoki nje kwamba waonekane kwa runinga, haya wameenda kukaa, lakini mazungumzo yanaendelea na kanisa haijanyamaza, haijasita kufanya kazi yake. So wapendwa, wapenzi wasikilizaji wanaotufuatilia, msione kana kwamba kanisa imenyamaza wala haikulala, hata japo kwamba hamuwaoni katika mazungumzo, lakini kwamba kanisa haijalala na inafanya kila juhudi ili kwamba kutimiza ule wajibu wao. Na tuendelee kuombea viongozi wetu wa kanisa, tuendelee kuombea viongozi wetu hata pia wa nchi, kwa sababu hii nchi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo tuwajibike na kusimama katika nafasi zetu. Na pili ni kwamba mchungaji, Wakristo ni waombezi, na mambo mengine tunaangalia kimwili, lakini pia kuna the spiritual aspect. Kwa hivyo mambo ya maombi na kuombea na kusimama katika nafasi, kwa sababu ni sisi ndio tuliitwa kusimama katika nafasi. Mambo yale ambayo tunaona kama Wakristo si yale, si vile ambavyo wengine wanaona, hawezi kuona. Kwa hivyo mahali ambapo umewekwa kuna nafasi kubwa, tumia nafasi yako kuomba na hata pia kuombea nchi yetu.
Asante sana, nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya pahali ambapo tumefikia. Nina imani ya kwamba tumeweza kupata mambo mengi, hata na wale waliokuwa wanafikiria kwamba kanisa limenyamaza. Nataka kuwahakikishia kwamba msiwatarajie kuona kanisa huko barabarani ikiwa na placards na mambo yale mengine. Na sisi tunaomba maelewano, kwa sababu kazi ya kanisa ni kupatana, na tukishaelewana viongozi waliochaguliwa wakaweze kutumikia watu waliowachagua, na baraka za Mungu zitaendelea kumiminika, na bila shaka Mungu nchi na kuponya ulimwengu. Tukifanya yale yaliyo ya sawa, tukifanya mambo yale ambayo tunayotakiwa kuyafanya, Mungu naye ataweza kutubariki. Mungu akaweza kuwabariki sana, na tunashukuru sana kwa ajili ya muda wako ambao umetoa kwa ajili ya kuja kuzungumza na haya. Ni masuala nyeti, ni masuala ambayo yanayoibuka, lakini Mungu akubariki sana pamoja na familia yako, na yeyote ambaye aliyetusikiliza akizingatia hayo mawaidha, najua ya kwamba pia naye ataokoka, na Yesu Kristo akija dakika hiyo nyingine taenda mbinguni. Akikosa Yesu wakati huo mwingine akija ataenda pahali yeye mwenyewe atakuwa ameamua. Kwa hivyo wakwenda motoni ni uamuzi wa mtu yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na wapendwa, pahali popote mlipokuwa mnatutazama, Mungu azidi kuwabariki na neema ya Mungu ikaweze kuwatosha. Naomba mchungaji ukaweze kutuombea ili nasi tukaweze, hata wale waliokuwa na kasuba ya kutusiana wale kutusi wale wengine wakaweza kujua ya kwamba matusi ni dhambi na dhambi itabana mlangoni. Waombee ili Mungu akaweze kuteremuka, akaweze wamehusika na ufisadi, wale ambao wamefanya watu wengine wateseke. Haki, watu wengine wanateseka kwa sababu ya wamejukumiwa kwa ajili ya masuala fulani, wakabidhi mbeleni za Mungu ili Mungu aweze kuwafungua macho usiku wa leo.
Asante mchungaji, nashukuru mwanzo kwa kunipatia nafasi hii ili kwamba tuweze kujadiliana mambo haya. Mungu aendelee kutupa nguvu, na asante, na Mungu akubariki wewe pamoja na familia yako na kanisa la Mungu pia. Basi wache tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru Mungu wetu kwa umbali huu ambao Bwana umetuchukua.
Na sasa Baba mbinguni, tunaendelea kuweka mikononi mwako Bwana viongozi wetu wa nchi yetu, kuanzia rais wetu mpendwa. Mungu wa mbinguni ulimweka hapo ikiwa ni kiongozi na ikiwa ni chombo chako mfalme. Mungu wa mbinguni, tunajua kwamba hali ambayo inaendelea, hata yeye hana amani wala hana furaha kwa sababu ya mambo yale ambayo yanaendelea, kwa sababu yeye ana moyo wa kupenda watu wake. Mungu wa mbinguni mbariki, mbariki yeye pamoja na hata tena familia yake mwanzo, na pili ubariki hata pia wale viongozi ambao wanafanya kazi pamoja naye. Mungu wa mbinguni, tunaanza kuombea hata pia na serikali kuu na hata pia na viongozi wetu wa serikali ya ugatuzi katika sehemu zote ambazo Bwana nchi yetu imewakilishwa. Na hata hapa kwetu Mombasa tunaendelea kukumbuka hata viongozi wetu kuanzia gavana wetu Mheshimiwa Gavana Joho na viongozi wote wa serikali ya ugatuzi, kwamba Baba mbinguni utawapa hekima na uendelee kumuongoza yeye pamoja na timu yake, wape ufanisi kwa kila jambo wanalofanya. Naombea hata pia na serikali yetu na hasa Bwana wale viongozi mbalimbali kuanzia hata pia MCAs na wale wote ambao tuwachagua katika nyanja mbalimbali, kuanzia MCA, kuanzia hata pia mwakilishi bunge, tuangalie ngazi hata pia na senator, kuangalia hata pia Bwana na wote ambao wako katika uongozi. Bwana wabariki na waneemeshe, na Bwana waweke hata pia maslahi wengine mbele kuliko mambo yao ya kibinafsi. Na Bwana wabariki pia na familia zao, bariki pia na kila undertaking ambao wanafanya. Naombea hata pia na wale wote waliohusika katika mambo ya unyakuzi wa fedha za COVID-19. Baba mbinguni, ulileta fedha hizo ili kwamba zikaweze kusaidia wale waathiriwa na Wanakenya wote ambao Bwana kwa njia moja au nyingine wameweza kuathirika. Mungu wa mbinguni, endelea kuzungumza nao, maana Bwana unachukia dhambi, lakini unampenda mwenye dhambi. Mungu wa mbinguni wahurumie na endelee kuwakumbusha, na Baba wa mbinguni wape hukumu, wape kujirudi, wakapate kurudia wewe, ili kwamba Mungu wetu kile walichoiba wakaweze kurudisha. Na mwanzo tunashukuru wale ambao wamerudisha tayari. Baba wabariki na endelee kuwainua, na wale wengine Mungu wetu endelee kuwagusa mahali pote walipo. Baba wa mbinguni, kile walichochukua ambacho ni mali ya umma waweze kurudisha, na Mungu wetu kapate kuachilia. Asante Mungu wetu hata pia kwa wale wote ambao wanaendelea kukumbuka hata pia judiciary yetu, kumbuka hata pia na wa DCI na wale wote ambao wa mbinguni na Public Prosecution Department. Mungu wa mbinguni wapate nguvu, maana wao peke yao hawawezi. Wao ni vyombo ambao umevileta ili kwamba kuleta usawa na hata pia kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kurudisha mali zote na wale wote wahusika, kwamba Bwana ukaweze kuandama na haki iweze kutendeka na ukweli ukaweze kujulikana. Tunakushukuru kwa ajili ya juhudi zao, wabariki na wanemeshe, na kila miundo msingi na kila mahitaji yao Bwana utaendelea kuwapatia. Tunapokumbuka wao, tunakumbuka pia hata pia na walinzi wa usalama wetu. Baba mbinguni, wako na juhudi kubwa, na angalia wengine wanaingia hata pia masaa na sehemu ambazo Bwana ni changamoto. Baba mbinguni, walinde na ukapate kuwapigania wao pamoja na jamii zao, walinde na wape usalama. Na Mungu wetu tunakushukuru hata pia kwa kila mmoja wetu Bwana. Naombea Wakristo wetu mahali pote na hata pia kila anayetuangalia, anayetufuatilia. Mungu wa mbinguni ukapate kuwabariki na kuwatia matumaini. Naomba ya kwamba kanisa likaweze kusimama katika nafasi yake, libaki kuwa nuru, libaki kuwa sauti ya wanyonge, libaki kuwa chumvi katika dunia, ili kwamba ilete usawa na hata pia na uponyaji. Naomba amani nchini, naomba hata pia na mapatano na maridhiano. Enda ukazungumzia wale ambao wanazozana na maneno na kutupiana maneno ambayo Baba mbinguni hayana neema. Baba mbinguni walete katika neema yako, ili kwamba Baba mbinguni watengeneze maisha yao na zaidi wapatane na wewe, ili kwamba Mungu wetu kapate kukuza wewe. Asante kwa sababu Baba mbinguni utatupa utulizi na utaendelea kubariki. Bariki hata pia na kanisa lako hapa Mtakatifu Paulo Kiembeni. Mungu wetu bariki pia na viongozi wote, mchungaji na timu yake, PCC na wale wote wahusika, na hata wale ambao wanasimamia kitengo hiki, wabariki ili kwamba Bwana wanapoendelea kufikia wengi, neema yako ikaweze kuwatosha na baraka zako ziendelee kumiminika, na hata fedha tunazohitaji kwa ajili ya kusimamia kitengo hiki, Baba mbinguni, wewe tunajua kwamba vitatoka kwako. Fungua mifuko ya watu wako, fungua pia na mioyo yetu, fungua hata pia na maisha yetu, tukapate kujitoa kwani tumeomba haya tukiamini ya kwamba Bwana umesikia na ndivyo utakavyotenda, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana na neema ya Bwana ikaweza kuwatosha. Tukutane kesho ni Jumapili makanisani.
Asanteni sana.